Naitwa Dickson Job, ni mchezaji wa Young Africans, lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa kifupi nimependa kuandika kitabu hichi cha safari ya ndoto yangu kwa niaba ya watoto wote na vijana wote wenye ndoto, ukiachana na football tu, lakini pia hata kuwa labda engineer, kuwa mchezaji basket. Lakini nimependa kushare na nyie ili tuweze kujifunza kwa pamoja na hatimaye kuweza kufikia ndoto yako. Mimi ni mchezaji wa kwanza wa mpira wa miguu kuweza kuandika kitabu hichi katika nchi yetu, kwa sababu naamini safari yangu haikuwa rahisi kufikia hapa nilipofika. Kwa hiyo naamini hata wewe kijana mwenye ndoto pia safari yako itakuwa yenye misukosuko hapa na pale, lakini kwa kupitia kitabu hichi basi inaweza kukuongezea nguvu katika kutimiza malengo yako.
Nimefurahi sana kuwa sehemu ya kukamilisha ndoto hii ya mchezaji wa kwanza wa mpira wa miguu kuandika kitabu chake. Nimefurahi kwa sababu nilikuwa sehemu ya uandishi wa kitabu ambacho kinakwenda kuwaonyesha watoto na vijana namna ambavyo safari ya ndoto ina maumivu, safari ya ndoto ina kukata tamaa, safari ya ndoto ina mambo mengi sana, kupitia historia au hadithi za Dickson Job. Kwa watoto na vijana katika taifa letu watakwenda kusoma kitabu cha mchezaji wa kwanza, kuandika kitabu cha historia yake na mapito ya ndoto yake ambayo amempelekea kuwa leo alivyo Captain Shark Dickson Job.
Pemba jaribu kuweka ndani kwa Mayele, ni Dickson Job Rafa.
Binafsi nimefurahi sana kushiriki kwenye kuandaa, kuzalisha na kupanga kutokea kwa historia hii ambayo Dickson Job anaenda kuwa mchezaji wa kwanza katika historia ya taifa letu kuandika kitabu. Nimefurahi zaidi kuona ndoto yake ni kuwaandikia watoto na vijana. Hawa ni vipepeo ambao ndoto zao bado zinachipua. Kupitia historia yake, vijana na watoto watajifunza, watahamasika, lakini pia watajaribu kuona kwamba inawezekana kuwa kama Captain Shark Dickson Job kwenye karia zao.